Tayari kutoa matokeo. Vyama vilivyoshiriki vilikuwa vyama 13, lakini vyama vilivyokuwa vimechukua fomu vilikuwa vyama 14. Chama kimoja cha NRA, National Reconstruction Alliance, chenyewe kilichukua fomu lakini hakikurejesha fomu. Kwa hiyo wagombea tuliowateua tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 walikuwa wagombea 13. Ninakwenda sasa kutoa matokeo kwa kila mgombea. Nitataja jina lake, nitataja chama chake, nitataja na kura alizopata, lakini na nafasi yake pia. Mgombea namba 13 anaitwa Fatuma Rashidi Rigania kutoka chama cha NLD amepata kura 105. Mgombea namba 12 anaitwa Mwajuma Noti Milambo kwa tiketi ya chama cha UMD amepata kura 113. Mgombea namba 11 anaitwa Mele Moses Daudi kwa tiketi ya chama cha UPDP amepata kura 113 pia. Mgombea namba 10 anaitwa Mwataga Xavier Town kwa tiketi ya chama cha CCK au chama cha kijamii amepata kura 118. Joseph Mdeva kwa tiketi ya chama cha DP amepata kura 130. Mgombea namba 8 anaitwa Morris Thomas Mkongolo kwa tiketi ya chama cha TLP amepata kura 139. Mgombea namba 7 anaitwa Hussein Hassan Lusewa kwa tiketi ya chama cha Ada Tadea na amepata kura 155. Mgombea anayefuata kwa maana watano sole wa sita anaitwa Sereleka Zaveli Laurent kwa tiketi ya chama cha UDP, yeye amepata kura 158. Mgombea wa tano yeye anaitwa Mdem Abbas Hashim kwa tiketi ya chama cha ADC amepata kura 173. Mgombea namba 4 yeye anaitwa Bariki Oswald Mwanyalu kutoka chama cha Demokrasia Makini, yeye amepata kura 207. Mgombea wa tatu anaitwa Magambo Halima Abdalla kutoka chama cha AAFP amepata kura 336 2020. Lakini pia kwa mujibu wa kifungu cha 81A na B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninakutangaza rasmi Bahati Kenneth Ndingo kupitia Chama cha Mapinduzi au CCM kuwa umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali Katika uchaguzi uliofanyika tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na ninaomba sasa popote ulipo nikukabidhi hati yako ya ushindi.
Naamini bado Chama cha Mapinduzi ndio suluhu ya matatizo yao, na mimi kwa kushirikiana na viongozi wengine wa chama ninaamini tutakwenda kufanya kazi iliyotukuka kwa ajili ya Mbarali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wenzangu wote ambao tumeshiriki, lakini mawazo yenu, maono yenu, tutaendelea kushirikiana kwa maslahi mapana ya watu wa Mbarali. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru pia wote mliojumuika hapa ili kuja kutupa joto wagombea wote. Kwa hiyo ninawashukuru sana na niwashukuru sana Tume ya Uchaguzi kwa uratibu wa shughuli hii kuanzia mwanzo mpaka leo. Mmefanya kazi kubwa na Mungu awabariki. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana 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 na Mungu awabariki.
Huyu ndio mama, huyu ndio mama sasa, huyu. Huyu ni